Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Licha ya serikali kupiga marufuku biashara ya nguo za ndani za mitumba, bado biashara hiyo imekuwa ikifanyika katika soko kuu la mitumba la Memorial la mjini Moshi bila kujali tahadhari za kiafya ambazo hutolewa na shirika la viwango nchini TBS. Haya yamebainika mara baada ya shirika la viwango nchini TBS kufanya ukaguzi wa kushtukiza katika soko hilo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro kukamata nguo za ndani zilizopigwa marufuku kwa mujibu wa sheria. Katika ukaguzi huo uliofanyika na maofisa wa shirika hilo kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro, zimekamatwa nguo mbalimbali zilizopigwa marufuku zikiwemo taulo, nguo za kulalia, soksi na nguo nyingine za ndani. Akizungumza mkaguzi wa TBS Lucas Gwila amesema shirika hilo lina jukumu la kuandaa na kuvisimamia viwango na bidhaa zote za mitumba ambazo zimepigwa marufuku kutokana na kuwa chini ya kiwango na kuwa wataziondoa sokoni kwa mujibu wa sheria ili kulinda afya za wananchi.
Bidhaa hizo ni used undergarments, vile vile kuna mataulo, nguo za ndani zote, soksi. Kwa hiyo hizo ndio bidhaa tulizokuja kuzitoa hapa, na hili zoezi limeanzia kwa juu, kwa hiyo tumeshuka mpaka chini. Lengo la kushuka mpaka chini, tukija kwa wafanyabiashara ambao ndio wanunuzi wakubwa, wasizinunue. Wao wasipozinunua, hata yule anayeagiza hatoziagiza. Lakini hatujaanza tu kwao, vile vile tunadili na wale waagizaji. Tunafanya ukaguzi wanapoingiza mizigo yao, na pindi anapobainika kwamba ameingiza mzigo ambao una bidhaa ambazo zimezuiwa, yule mteja anachajiwa faini kwanza ya kuingiza ule mzigo. Vile vile gharama za uharibifu wa ule mzigo huwa ni jukumu lake. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu, na nipende tu kuwaasa wauzaji wa mitumba kwamba wafuate taratibu, wasinunue zile bidhaa zilizozuiwa, wanunue bidhaa tu ambazo zimeruhusiwa katika soko letu.
Na faini.
Faini kwa hao wauzaji wadogo huwa hatuwachaji faini, ila nadhani siku za mbele tutaanza kuwachaji. Kwa sasa ambao huwa tunamchaji muingizaji importer, tukimkamata na nguo za ndani, faini isiyopungua shilingi milioni 20 na gharama za kwa sababu tukisha kukamata na umeingiza mtumba, una vitu vingine, tunafungua mabelo yote na tunafanya sorting, tunatoa nguo za ndani zote. Kwa hiyo gharama ya sorting inakuwa ndani ya mwagizaji, faini isiyopungua milioni 20 ni gharama ni juu yake. Vile vile na gharama ya uteketezaji wa ile bidhaa inakuwa juu yake muingizaji ule mzigo.
Mkuu wa kitengo cha uhusiano TBS Roida Andusamile amesema kumekuwapo na baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu ambao wameendelea kuagiza nguo za ndani za mitumba ambazo zimepigwa marufuku licha ya elimu na tahadhari ambazo zimekuwa zikitolewa na shirika hilo.
Tumekuta nguo za ndani za mitumba ambazo haziruhusiwi kisheria, hivyo kwa mujibu wa sheria namba 2 ya mwaka 2009 ya sheria ya viwango, tuna wajibu wa kuziondoa sokoni. Maana kwa kuziacha sokoni zinaweza kuwaletea madhara watumiaji. Hivyo tunaziondoa na utaratibu utafanyika wa kuziteketeza. Na toa wito kwa Watanzania, serikali inapotamka kwamba jambo fulani halistahili au kitu fulani kimezuiwa, basi tuwe watiifu, tuachane na tufuate yani maagizo ya serikali. Na sisi TBS tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo vya habari mbalimbali na hata kupitia makongamano, tukiwaelimisha kwamba nguo za ndani za mitumba haziruhusiwi kuuzwa hapa nchini, lakini bado wananchi wameendelea kuzinunua na baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu wameendelea kuagiza hizo nguo na kuziingiza kinyemela. Hivyo kama shirika hatukai kimya, ndio maana tunapita masokoni na kuziondoa, na zoezi hili ni endelevu. Tutaendelea kuziondoa mpaka hapo tutakapohakikisha kwamba hizi nguo hazipo tena sokoni.
Nao baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Memorial wameonyesha kutokuwa na uelewa kama nguo hizo zimepigwa marufuku na serikali na kudai kuwa wanapaswa kupewa elimu kabla ya bidhaa zao kukamatwa.
Hali hii mimi naishauri serikali kama inataka kuzuia vitu kama hivi ianze kuzuia huko bandarini. Mimi sitaweza kuamini kwamba eti serikali inashindwa kudhibiti njia za panya mpaka vitu hivyo vije viingie sokoni. Ina maana jeshi la polisi wanaosimamia operesheni hii ndio wangetakiwa wadhibiti mipaka yote ya nchi, wahakikishe kwamba hizi nguo haziingii kwa sababu hazitakiwi ndani ya nchi, kwamba kiwango cha TBS hazina.
Wangezuia kule zisiingie. Sasa matokeo yake wanaziacha zinaingia, alafu watu wamechukua mikopo, wamenunua, wanauza, alafu watu wanakuja wananyang'anywa, zinataifishwa, watu wanafilisiwa. Matokeo yake sasa hawa watu sijui watabaki katika hali gani. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali, wakati inataka kufanya operation ya vitu kama hivi, kwanza watoe angalizo kwa wafanyabiashara, wawape semina wafanyabiashara ili waweze kubuni mbinu nyingine kwamba watajikwamua vipi kwenye hali ngumu ya umaskini. Nguo hizo za ndani, sisi hatuna semina yoyote ya kuambiwa kwamba nguo hizi za ndani zina madhara kwa binadamu. Hatujawahi kuambiwa, na tungeambiwa hivyo tungejihadhari nazo, tungenunua, kwa sababu hao watu wanauza kwa sababu wana wateja, kwa sababu wateja wapo. Ndio maana na sisi tungeambiwa zina madhara tusingenunua kwa kweli.
Inatoka bandarini, sijui ni bandarini, sijui ni wapi inakotokea. Sisi huku hatujui hata meli ikoje, hatujui hata bahari ikoje. Kweli sisi huku chini jamani, kama sio kutunyanyasa.
Kwa hiyo inakuwa ni operation maalum ndio.
Mimi nitoe tu ushuhuda, hii biashara ya socks nimefanya huu ni mwaka wa 37.
Kama kuna kitu kingine ambacho kikafanyika hapa kulipo, askari wote wamejaa, wala huyu atakayejifanya kwamba ana shughuli zake nafikiri atashughulikiwa hata kabla hajaanza hiyo shughuli yake anayotaka kuifanya.
Sijapata fungus kwenye kidole changu, mikono yangu hii hapa mnaiona.
Yaani ujue pia kwa sababu gani kaka, tunaposhirikiana pia hata huyu unapochukua ile mali yake si lazima inakuwa inajulikana kwamba na
Nimelelea hapo familia yangu, nimejengea hapo nyumba. Ukweli kinachotakiwa mngekamata wale mapapa, sio sisi dagaa huku chini.
Sababu unapochukua kitu cha mtu lazima kichukue.
Hamna shida, chukueni tu.
Subscribe MCL Digital.